Ninajisikia vibaya ninapokumbuka jinsi mwaka 2016 nilivyokuwa nikiwakeketa watoto wa kike usiku wa manane, tena kwa kutumia taa za sola kwa hofu ya kukamatwa na polisi. Naamini wengi niliwaumiza. Hayo ni maneno yenye kujaa majuto kutoka kwa Ngaliba Esther Boke mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa kijiji cha Kitalungu, kata ya Nyansurura, wilayani Serengeti mkoani Mara, ambaye ameamua kuachana na kazi hiyo na kukubali mikoba yenye zana zake za kazi iteketezwe hadharani. Mama huyo mwenye watoto watano, wa kiume watatu na wa kike wawili, ambao anakiri kuwakeketa na hata wakeketa, anasema anajisikia kuwa na deni kubwa moyoni kutokana na ukatili aliowafanyia watoto hao na kuahidi kumrudia Mungu kwa toba. Esther alifanya kazi hiyo msimu mmoja mwaka 2016 na kukeketa watoto zaidi ya 680 na kupata zaidi ya milioni 1.5 ambazo anakiri hazikumsaidia kimaendeleo na kusisitiza hakuna ngaliba aliyefanikiwa kimaendeleo kazi ya ukeketaji. Anakiri ngaliba watakaoendelea na kazi hiyo wako hatarini kwa kuwa mazingira yamebadilika, maana zamani ukeketaji ulikuwa na misingi yake kimila, eneo la kufanyia, muda na usimamizi, lakini sasa wafanyakazi wanafanya kazi usiku wa manane polini kwa hofu ya kukamatwa na mkono wa sheria. Mazingira hayo yalimtia hofu na kuamua kuachana na kazi hiyo. Alieleza sababu ya kujiunga na ukeketaji kwamba kuna muda aliumwa sana na ilifika wakati watu wakamtenga na kuhisi kwamba ana ugonjwa wa ukimwi. Alilazimika kwenda kwa mganga wa kienyeji na kupigiwa ramli kuwa mizimu inamtaka awe ngaliba. Sikuwa na ubishi, wazee wa mila wakanikabili, anasema. Baada ya kikao na baraza za wazee wa mila, asubuhi kitandani alikuta wembe uliotengenezwa na wahunzi. Alipouliza akaambiwa ni vifaa vya kuanzia kazi, kisha akapewa shanga maalum za kuvaa wakati anawakeketa watoto hao kama kinga ya kazi hiyo. Mama mkwe wake kabla ya kufariki aliwahi kuniambia nikiwa mke wa kijana wake mkubwa natakiwa kuwa ngaliba nisaidie watu, na alinipa baadhi ya vifaa kwa maelezo yake na mganga na wazee wa mila, nikajikuta nimeingia kwenye ukeketaji ambao ni ukatili, kwani hauna kipimo rasmi cha kumkata kiungo mtoto, anadai. Anasema ukeketaji kwa mwaka huu unaweza kuanzia likizo ya mwezi wa nne na wa sita baada ya Disemba kwa kuogopa kukamatwa. Nilikuwa nimeshaandaliwa na kazi hiyo iliyopangwa kufanywa. Licha ya kuongozwa kwa sala ya toba na kuambiwa akiamini Mungu mizimu haitamsumbua, ana hofu kubwa ya kuhudhuriwa na wazee wa mila kwa kitendo chake cha kuachana na kazi hiyo, ikizingatiwa walikuwa wanamtegemea kufanya ukeketaji mapema. Wapo wazee ni hatari sana kwa dawa, wanaweza kunidhuru, maana walinitegemea kufanya ukeketaji mapema mwaka huu na nakabiliwa na wakati mgumu katika kipindi hiki. Anabainisha kuwa kila mwaka wa ukeketaji watoto wanakufa na maiti kutupwa porini. Taarifa zinabainisha kuwa mwaka 2012 walikufa watoto saba, mwaka 2014 watoto tisa walifariki na mwaka 2016 watoto sita walikufa. Wazazi, wazee wa mila na jamii hufanya siri. Haya ni madhara makubwa ya ukeketaji. Mwaka 2016 jumla ya majalada 20 yalifunguliwa polisi dhidi ya mangaliba, wazee wa mila na wazazi waliobainika kujihusisha na ukeketaji. Kesi nane zilifikishwa mahakamani, ngaliba wawili akiwemo Nguli Christina ambaye alibwaga manyanga na kuteketeza mikoba kanisani mwaka 2015 na 2016 akamatwa akikeketa watoto, anatumikia kifungo sasa cha miaka 8, wazazi wawili na mshika unga mmoja. Nini kifanyike? Mtwazi ni ambaye ni mwanasheria anasema wadau wote wanaopinga ukatili wa kijinsia waunganishe nguvu, hasa mwaka huu unaogawanyika na mbili, ambao ukeketaji umepangwa kufanyika maeneo mengi. Wavichweni ngaliba, wazee wa mila na wazazi wanaojipanga kutekeleza ukatili huo. Mkuu wa wilaya hiyo Nurdin Babu anasema wazee wa mila kuweka sahihi mbele yake kuwa wameapa kuacha ukeketaji ni imani tosha, na watakaokiuka lazima wakamatwe, kwani mkakati wa wilaya ni kuhakikisha wanasomesha watoto wa kike, kupiga marufuku ndoa za utotoni na ukeketaji. Hakika jukumu la kuteketeza mila potofu na mbaya haswa za kukiuka kijinsia zinatakiwa liwe jukumu letu wa Tanzania, kwani watu wengi wamepoteza maisha, wengine kupata vilema na wengine kupata madhara mengi kama vile kukosa uwezo wa kupata mimba na hamu ya kufanya tendo la ndoa ambayo ni muhimu. Ni jukumu letu wote wa Tanzania tusimame